Taarifa habari. Mimi ni Shinuna Saidi.
Hiyo ndio timu ambayo mara tatu sana mmefunga magoli 6, mmefungwa magoli.
Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imesisitiza kuwa zoezi la kubomoa nyumba zilizojengwa ndani na pembezoni mwa mito litafuata sheria na kwamba hawatamwonea mtu yeyote mwenye nyaraka halali za umiliki wa eneo.
Hii leo mmeingia ni timu ambayo imezoea kucheza wakiwa wana kubwa sana wakiweza mchezo kushambulia. Mkaweza
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Muungano, January Makamba amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitembelea nyumba zilizojengwa pembezoni mwa mito ukiwemo wa Msimbazi, ambapo amesema serikali inawajali wananchi wake na kuwataka wenye malalamiko juu ya zoezi hilo wayafikishe Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa ajili ya utatuzi.
Katika mechi zote katika mechi zake mbili zilizopita, wamekuwa ni ingawa mara nyingi timu zikibadilika, lakini kama watabadilika Asante sana, nikushukuru kwa hayo machache ambacho umeweza kuzungumza, na lakini tu tuweze kusonga mbele, tuweze kumaliza fursa nyingine ya kuweza kuzungumza
Mwandishi wetu Edward Kondela anatuarifu zaidi.
Mtu ambaye anamiliki eneo ambao sisi serikali tumemmilikisha,
pia na moja kati ya viongozi mashuhuri ambao wanazungumzia masuala mazima ya kikosi cha URA.
hatupaswi kumbomolea bila kumtafutia utaratibu mwingine.
Huyu ni meneja wa URA anajulikana kwa jina la Fredrick.
Ziara ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano January Makamba inaanzia katika kata Kigogo na kujionea mazingira ya wakazi wanaoishi pembezoni mwa mto unaopita eneo hilo, ambapo ameonyesha kutoridhishwa na hali ya usafi wa mto huo unaohatarisha afya za wakazi wa eneo hilo na kutoa agizo kwa serikali ya kata.
Karibu sana. Mmejiandaa vipi na mechi ya leo? Mechi ya leo unajua, kwa kweli siku hizo tulija hapa kupata kutoa kombe tena, bila kufika Yanga hatuwezi kupata kombe hili. Sasa wanajua endelea.
Mtendaji, nyie mmeshindwa kazi, ili eneo ni la kwako, na kama utashindwa huu mto utakuwa mchafu baada ya wiki moja, kibarua huna.
Ulizungumza kwamba mechi iliyopita mlijipanga zaidi kushambulia, lakini mlipata goli moja na mchezo ulionekana kuwa ni mgumu sana upande wenu dhidi ya Jamhuri. Lakini leo mnakutana na Yanga ambao wao mpaka sasa ndio wanarekodi ya kupata magoli mengi wakiwa wamefunga magoli machache tu, na ni timu ambayo ni mabingwa tetezi wa ligi ya Tanzania bara.
Kama serikali hatuwezi kukubali watu waishi katika maeneo hatarishi. Kwa hiyo mtakuja kupewa taarifa kama mnastahili kuhama au hamstahili kuhama.
Wazungumzaje hili? Hii kwa hivyo tumeipanga pia. Unajua kila game inakuwa na yake.
Baada ya agizo hilo, Waziri Makamba akafika eneo la Kigogo Mbuyuni, ambapo pia alijionea hali ya uchimbaji mchanga inavyoathiri mto unaopita eneo hilo na kuhatarisha maisha ya watu na kutoa agizo la uboreshaji wa mazingira mto huo, huku mwenyekiti wa mtaa huo Baraka Nyakite akiomba hali ya ukusanyaji wa taka katika maeneo yao uboreshwe.
Kama unacheza na Yanga utaangalia tunacheza leo, sio saa ngapi tulikuwa tunacheza. Utaona na wachezaji wengine wapya hawajacheza Asante sana. Ni Fred huyu ambaye kiongozi wa timu ya URA akizungumzia mustakabali mzima wa kikosi cha timu yake ya URA ambayo iko tayari
Wakati tunaboresha haya, mboreshe na manispaa zetu, mtusaidie magari, at least hata kata ikiwa na gari moja, haya mambo yatapungua.
Ila nikija kwa kweli nisikute hali kama hii.
Afrika. Kwamba Yanga ndio timu ambayo
Basi sawa.
Ziara hiyo ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano January Makamba ikamfikisha katika eneo la Mkwajuni ambapo bonde la mto Msimbazi linapita na kushuhudia baadhi ya wakazi wanaendelea kuishi katika eneo hilo licha ya nyumba zao kubomolewa.
magoli machache, mbili tu. Nini wanaweza kuonyesha mbele ya URA, timu kutoka Uganda inayojulikana ya Uganda, kumbuka pia mabingwa mara nne Uganda, na mara tatu walichukua ligi nchini Uganda.
Hapo nilikuwa nimeuziwa. Ama kuuzia? Na aliyekuuzia hakukupa karatasi ya kumiliki?
Tunaweza ujumbe kwa pande zote mbili wakiweza kuzungumza labda kwa haraka nini ambacho tunaweza kuzungumza kwa ya URA
Hakunipa karatasi ya kumiliki. Sasa hiyo ndio hatari kubwa ambayo inawapata watu wengi huku.
Hatuna sehemu yoyote, wengine hatuna makazi, umri kama huu tumestaafu kazi, tunategemea vibanda tu ingawa vitusaidie hata kidogo.
na Yanga, kwa sababu URA ni timu ambayo ilianzishwa mwaka 1997 na ikapata ushindi mwaka 2001.
Kisha Waziri Makamba akatoa ufafanuzi wa ziara yake kwa kusisitiza sheria na taratibu zitafuatwa ili kutomwonea mtu yoyote mwenye nyaraka halali za umiliki wa eneo na wenye mahitaji maalum.
Kwa hiyo ukitazama safari ya Yanga utaona ni walikuwa vinara wa kundi A wakiwa na pointi 7 na mshindi wa pili wakiwa nafasi ya pili pointi 4 ambao tayari wameshakwenda katika hatua ya fainali, na hili ndio kundi ambalo lilikuwa likibebwa kundi B.
Kitu ambacho serikali imeamua kufanya kwanza ni kusafisha eneo hili, kutoa kifusi chote, na eneo hili liwe safi, mto uwe msafi, alafu shughuli za umma za maslahi kwa umma ziweze kufanyika na kutengenezwa.
Azam FC wakimaliza nafasi ya mwisho wakiwa wanne, Mafunzo wakimaliza nafasi ya tatu. Ni kundi kama hili. Labda tuangalie tathmini ya hili kundi, ukitazama pia kundi B jinsi URA safari yao walivyokuwa, unadhani kwamba nini unaweza kukutana nacho hapo katika Uganda kwa sababu mimi na waamini URA kwa defense yao nzuri, kwa sababu ni timu pekee ambayo toka imeingia kwenye hatua ya makundi wamefunga goli moja pekee, na aina ya goli kufungwa pia
Tutasubiri taarifa kutoka mamlaka za serikali za mitaa kuhusu mahitaji maalum ya kibinadamu kwa watu wanaoyahitaji hasa. Hatusemi kabisa kwamba watu wote ambao wameondolewa basi serikali itawalipa. Tutatazama wale hasa wanaohitaji msaada.
Zoezi la kubomoa nyumba zilizojengwa ndani na pembezoni mwa mito linaendelea katika mto Msimbazi, ambapo maeneo mengine zoezi hilo limesitishwa hadi taarifa zitakapotolewa.
unajua kama na imara ya safu yake ya ulinzi. Vile vile pia na kutana na timu ambayo tunacheza nayo leo ni mechi ambayo ya mfano, na imani watu wengi Tanzania au Afrika wataweza
Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.